Yes, unanipata ukiwa wapi? Hapa ni Estadio de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Wanasema Waarabu, alqisasul haqi, kisasi siku zote ni haki. Simba Lunyasa wameonyesha ukubwa wao mbele ya Singida Big Stars, goli 3-1, huku magoli yakiwa ni ya kiume kweli kweli. Saido Ntibazonkiza, Jean Othos Baleke pamoja na Pape Ousmane Sakho. Hii ni kuelekea katika safari ya Champions League. Inaitwa Dos Santos Samis Jeyara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera, hana baya, moyo mweupe kama tishu. Niko hapa na Mr. Suma ambaye ni shabiki lakini pia ni mwanachama wa klabu ya Simba. Hawa ndo wenye madini yao ndani ya klabu ya Simba. Na kwenda kuzungumza naye mengi. Kikubwa ni kunipa usikivu na umakini wako wewe ambaye unafuatilia Simba Fans TV. Subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya. Mr. Suma huyu hapa. Kaka, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako?
Salama kabisa.
Kiarabu kinapanda, tupige Kiarabu.
Hapana, mimi Kiarabu akipande, mimi Kiswahili tu lugha yangu ya taifa.
Kabila lugha gani?
Kabila mimi Mpogolo.
Mpogoro. Tuongee Kipogoro.
Wakashina.
Bana, umeniacha. Kwa lakini maisha na mimi naitikiaje?
Kwema kabisa. Wakashina manake habari yako. Wakashina.
Wakashina. Wakashina Mr. Suma.
Haya, tuendelee.
Sawa. Simba leo imecheza dhidi ya Singida Big Stars. Mchezo ulikuwa ni mgumu kweli kweli, lakini pia ulikuwa ni mrahisi kwa aina yake, kwa sababu Simba wameonyesha kwamba sisi ndio Simba na Simba si paka. Kwa wako Mr. Suma, nini ambacho umekiona ndani ya dakika 90?
Mimi nilichokiona dakika 90, kwanza mpira ulikuwa ugumu kwa mashabiki, sio kwa wachezaji.
Kwa nini?
Kwa wachezaji mmoja mmoja ni heavyweight Simba. Kwa hiyo sisi mashabiki ndio tulikuwa tunaona mchezo mgumu. Lakini wao wenyewe waliona mchezo mwepesi na ndio maana umeona wamecheza kwa kurelax kabisa. Japo tu kuna muda unajua mpira unavyocheza, huwezi ukacheza kwa muda wote ucheze wewe tu. Hakuna, basi labda uwe unacheza na maiti. Wale unacheza nao ni binadamu na wale ni wachezaji. Kwa hiyo kuna muda kidogo game itabalance afu itakuja itakaa sawa. Kwa hiyo wale kufungwa walikuwa wanafungwa tu. Ukiangalia hata ile mechi tuliotoa sare kule kwao ni basi tu. Sababu tu mpira ndio hivyo mambo hivyo, lakini kiuwezo kabisa sisi tuko vizuri.
Sawa. Simba inaonesha mabadiliko makubwa. Kikosi ambacho kipo ndani ya Simba sio kwamba kimeelewana sana, sio kwamba kimekaa sana pamoja, lakini pia hata benchi la ufundi Robertinho hana hata mwezi, kocha Juma Ramadhani Mgunda pia hafikishi hata huo mwaka wenyewe. Unahisi nini ambacho kinapelekea muunganiko mzuri baina ya benchi la ufundi, wachezaji pamoja na uongozi ndani ya klabu ya Simba?
Kwanza siri kubwa, ukishakuwa na wachezaji ambao wenye uzoefu wa mechi au wenye uwezo mkubwa, yani wakishajuana tu kwamba hapa tunacheza mfumo tu basi, wale wanaelekezwa mfumo tu, sio wanakuja kufundishwa mpira. Mtu kama Baleke huwezi kumfundisha mpira. Mtu kashakuwa top scorer Kongo, atakujaje hapo umfundishe mpira? Kishacheza international game nyingi tu. Mtu kama Siwadoga huwezi kumfundisha mpira. Kanuti huwezi kumfundisha mpira. Ni wachezaji ambao wamesha improve wale. Kwa hiyo wanapokuja hapa, yani manake wanakuja kurelax tu. Kwa hiyo hata ukiangalia Singida na sisi, mchezaji mmoja mmoja tukitaja, sisi tuko juu. Yaani sisi tuko juu kabisa. Kwa hiyo nakuhakikishia kabisa kwa Simba hii hata ile yenyewe haijaifikia uwezo hii.
Ipi hiyo sasa?
Ile ambayo Luis Miquissone
Ile akina Miquissone Bwalya,
bado haijafikia kwenye hii. Unajua sisi tatizo letu tunaenda, mashabiki wengi wa Tanzania wanaangalia kwa sababu Yanga iko juu. Lakini hawaangalii kwamba hii timu vipi. Kwanza hii timu inatengeneza nafasi kuliko hata ile, na ina watu wenye njaa magoli kuliko ile.
na ndio timu pekee imeshinda magoli 54 ndani ya ligi.
Kwa hiyo maana yake umeshapata kwamba hii ni bora zaidi ya ile.
Ukichukua katika ligi za hapa Afrika Mashariki na Kati, kushinda magoli 54 si jambo dogo.
Ya, na wewe mwenyewe umeliona mtangazaji.
Na kuna watu wanashindwa kufanya hivyo.
Sawa, ni kwa sababu ya uwezo. Na nadhani kama leo baada ya siku mbili tatu atakuja kurudi tena Moses Phiri. Maana yake hata wewe mwenyewe pale unaumiza kichwa.
Tuongee hapo. Phiri akirejea ndani ya kikosi, Peter Banda ndani ya kikosi, kuna Sakho, kuna Baleke, kuna Boko, kuna Ntibazonkiza, kuna Chama, kuna Okra, kuna Kibu, kuna John Bocco, kuna Habib Kiombo, na nini nimemsahau?
Sielewi wewe ulimsahau utakuwa unajua wewe, lakini mimi naona umemaliza wote.
Wote hao niliowataja hapo, wote wapo katika safu ya ushambuliaji ya Simba. Unahisi Simba competition ya namba, competition ya ubora inakwenda kuwaje ndani ya Simba?
Kwanza mzungu hajawahi kufeli. Kocha yote mzungu hajawahi kufeli.
Hata ungekuwa na Cristiano Ronaldo, una Messi, una nani, yani wewe Mbappe, su nani, wote wale waeke pale. Lakini kocha hawezi.
Kama PSG vile.
Ndio maana tunaona hata PSG mwalimu haumizi kichwa. Kwa sababu lazima mwenyewe kwenye uwanja mazoezi anajua kikosi chake koje. Huwezi kuumiza kichwa.
Kwa hata ukiwa na wachezaji bora vipi?
Watu mashabiki wengi ndio wanaumiza kichwa. Lakini mimi nakuhakikishia huyu Mbrazili hawezi kuumiza kichwa. Anajua kabisa kwenye mfumo wangu fulani na fulani wako juu. Kwanza anajua, kwanza wazungu wanakuwa wanaweza kusoma kipaji cha mchezaji mapema kuliko hata sisi ndio ngozi nyeusi ndio tunachelewa.
Hiyo psychology sasa.
Yaani mzungu anakuwa ameshasoma na anajua kabisa kwamba huyu na huyu huyu bora. Sisi tunaona kile kikosi wote kama wanafanana, lakini mzungu anajua yule bora zaidi ya huyu. Kwa hiyo hawezi kufeli.
Mantiki ya mazungumzo yako ama maneno yako ni kwamba Simba inakwenda kuonesha kitu kikubwa ndani ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Bila shaka kama kikosi kilichopita tumebonda ndani nje. Hakuna hata timu iliyotoa slow. Piga kwao nani yule Malawi kapigwa 2, kaja hapa naye kapigwa 1. Yule Kongo nani ya Mwangola yule kapigwa 3 kule, kaja hapa kapigwa kimoja.
Kimoja.
Hatujawahi kutoa sare wala kufungwa. Kikosi hiki hapa kuna Baleke, unaenda kumuongezea Moses Phiri, wewe unategemea nini?
Kwa unaiona Simba ikifika hatua gani ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Kwanza baada ya mechi 2-3, alafu ndo tutajua tunafika hatua gani.
Kwani subiri, subiri.
Lakini na uhakika
Baada ya mechi mbili tatu sawa. Kwani Horoya atawasumbua? Achana na Horoya. Raja naye atawasumbua? Achana na Raja. Au Vipers nao atawasumbua?
Vipers nimeshamuona, Oloya sijamuona.
Yaani hiyo Vipers umeshamwona sita za, yani ushachukua.
Nimeshamuona, sina matatizo naye, najua nyumbani kwake nimempiga unatoa suluhu. Hapa nakuja kumchukua. Hapa kaka atoki mtu.
Kwa Mkapa.
Atoki mtu. Na sio nyesi ndio kutoka kwenye kamati ya Lombaya, atatokaje mtu?
Neno la mwisho nataka tuzungumzie hapa. Simba ina mchezaji ambaye anaongoza kwa assist hivi sasa. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, mzee wa Locomotive Faint. Ana majina mengi huyo. Ana assist 12. Kuna Saido Ntibazonkiza ana assist kwenye 8 7 hivi. Ukiachana na huyo kwenye ufungaji kuna Jean Baleke, kuna Saido mwenyewe Ntibazonkiza, kuna Chama, kuna Pape Ousmane Sakho, kuna John Raphael Bocco, alafu kuna Moses Phiri. Hiyo ni katika ligi ya nyumbani. Je, katika ligi ya kimataifa Simba tunaona wakifanya hatari hii?
Bila shaka.
Phiri ameprove hiyo katika hatua za awali.
Bila shaka nakwambia hapa mtu atakuja kuchukua nyingi sana. Hapa atachukua mtu nyingi.
Kwa nini unaongea kujiamini?
Unajua kwenye klabu bingwa tu, unajua watu wakabani kwa kutumia nguvu. Hapa tunakabana, mara mtu kamshika shati, afu refari mwenyewe unayemkuja kumkuta. Refari yuko upande wa timu ambaye tunaicheza naye.
Ndio.
Unategemea nini? Lakini kwenye Champions League watu wataachia nafasi. Watu wanakaba njia tu.
Watu wana enjoy football.
Sasa wana enjoy football na utauona mwingi tu. Piga kwenye njia watu wanapigwa nyingi tu.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba, ukiwa kama pia kiongozi, mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba.
Mimi labda niwaambie tu mashabiki waje uwanjani. Burudani imerudi sana.
Ndio.
Warudi waje uwanjani kwa wingi ili kusudi yani tuwape moyo wachezaji wetu ili waweze kutupa vikubwa zaidi zaidi ya leo.
Wakaribishe mashabiki wa klabu ya Simba katika mchezo wetu dhidi ya ndugu zetu kutoka pale Sudani, Al Hilal ya Omdurman.
Nawaambia waje kwa sababu hiyo mechi hiyo ndio mechi ambayo inakuja kwamba hata wale ambao wana majeruhi wanakuja kutengeneza mechi fitness.
Wanakuja kuonja onja.
Kutengeneza ili tukitoka hapa tunakwenda Oloya. Kwa hiyo ningewaambia waje.
Nikushukuru sana Mr. Suma.
Asante sana.
Bana, mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanafuatilia Simba Fans TV, Simba haijawahi kuwa na shabiki au mwanachama ambaye halifahamu kabumbu. Mr. Suma amezungumza kiundani zaidi mpira wa miguu the way ulivyo, lakini pia ameonyesha tofauti ya klabu ya Simba ikiwa hapa ndani ya ligi ya Tanzania, lakini pia ikiwa katika ligi ya nje. Simba ameiona ikifanya vizuri sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni Simba Fans TV. Wewe subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya. Majina yangu ni Khamis Jayara. Pema mwenye majina ya Kibrazil, niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Tukutane muda na wakati mwingine.